Alright. So Denno, kwa muda tulikuwa tuja kusikia hivi, ina maana kwamba we are gonna be hearing more of you.
Yes. Ninakuja sana by the way. Niko sana, hata niko karibu kumaliza album.
Kilichokuwa kimekunyamazisha ilikuwa ni nini?
Nini hiyo?
Kilichokuwa kimekunyamazisha kimziki?
Unajua sasa ni jamii, okay, si jamii.
Ama ndoa.
Jamii unajua kwanza inafaa kuniimarisha sana.
Sana sana.
Nimekuwa kwa biashara.
Oh, mare mare.
Biashara tu. Inabidi.
Mare kwa mare.
Inabidi sana, inabidi.
Biashara gani tofauti na muziki?
Ninafanya supplies, niko na kampuni yangu inaitwa Tring Concepts Limited.
Aha.
So ukienda pale kwa website tringconcepts.co.ke utaona zile vitu tunafanya.
All right now.
Lakini zina relate kidogo tu na entertainment.
Okay. All right. So watu watarajia kukusikia zaidi na zaidi.
Kabisa kabisa kabisa.
Album labda tutegemee.
Album inakuja mwisho wa mwaka huu.
2018.
Mwisho wa mwaka huu.
Oh, nice. I like that.
Kwa hivyo miezi kadhaa tutakuwa tunapata album size.
Album.
Tutapata album.
Volume. Mbona mtu wangu kama zile za kitambo Mbuvi? Volume 1.
Niko na kaboli mkamanza kaboli kapeli.
Eh? Volume 2. Wewe unajua kuna watu walikuwa na volume 10.
Kina Mnishi, unakumbuka kina Mnishi hao?
Inamnishi.
Kasangas.
Kasangas.
Inakasanga.
Alafu za hiyo volume 10 wewe hata hujaisikia hiyo ngoma na yeye yuko volume 10 anaenda.
Hey, volume 10. Na amezienda.
But I loved that kind of spirit kwamba hawako wananyamazishwa
That was good. Yes, yes.
Kabisa.
na sorry the airplane stuff like that.
Yes, yes.
Sasa na wewe Mbuvi inakuwaje?
Mi niko freshi, tunatoa mamziki, hata mi I should be having a project fully end of the year. Nasikia ni kama ndio naanza, niko na energy mpya, unaona? So mambo ni makubwa towards the end of 2018, 2019 tunafanya mambo makubwa makubwa.
Okay.
Swala la album kama alivyosema mwenzako.
Yes.
Story ya album wewe nawe vipi?
Nataka kufanya launch kubwa kwanza Machakos.
Ya album. Aha.
Machakos nianzie home ground alafu ndio unakuja towards this other area.
Anataka kufanya homecoming.
Homecoming.
Sijui ama ako na azma ya kukua governor.
Gavana mwenye mnapiga kazi sana na gavana kupatia support sana mshikaji wako ama vipi?
Nikuuliza tu, unajua?
Ni rafiki, na ni gavana wangu na mheshimu. Ameelektiwa, so lazima uheshimu hiyo kiti.
Mbuvi kwa nini pesa za account?
Ai ai nina mbele yako, nina mbele yako, nina mbele
Anatandika mgoja account.
ai ai nina ndio mwana.
Uko tayari?
Yes. So tunaanza na nani Clemmo?
Unaanza na Mbuvi.
Ai, mbona hii?
Ona. Sisi nakupatia 5000.
Unaanza na Mbuvi.
Mbuvi.
Eh.
Mtu wa mwisho kumdanganya alikuwa nani?
Eh. Ndio mwisho kunidanganya mimi.
Kumdanganya wewe, ulimdanganya.
Boy, hata sikumbuki.
Twende kazi.
Denno, watu wenye tabia gani upendo kutembelea kwako?
Yes. Watu wenye tabia gani sipendi wanitembelee?
Hadi wakikuja unasikia ai, hauna amani.
Uwepo unapungua bwana.
Wale watu hupenda kuangalia pia kusorora nyumba.
Wasoro.
Usoro, usoro.
Na saa hizo pengine umeamka hujatandika kitanda my friend.
Haya, nguo gani? Ai jamani.
Hiyo ni ya nani?
Ni yako Mbuvi.
Mbuvi.
Ah, oui.
Nguo gani hupendi kabisa mpenzi wako azivae ama mdada ambaye unamdeti?
Kitu fupi too much.
Haya.
Kwani is for display for everybody. It's not supposed to be for me.
Karibu na Marinda.
Haya.
Sawa, kitu gani unaogopa sana maishani mwako Denno?
Kwenda jehanamu.
Eh, Kali.
Mbuvi.
Yes.
Msanii wa secular ambaye unapenda kusikiliza ngoma zake.
Eh. Uh-huh.
Nani?
I think Naiboy is very creative currently. Naiboy.
Tuendelee.
Denno, kwenye simu yako nani haiwezi pita siku bila ya kumpigia?
Bila kumpigia.
Sema movie. Bibi yako by the way.
Pengine bibi tu. Saa zile siko karibu na yeye.
Wewe unampatia majibu ya nini?
No, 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 no.
Ungemwacha tukarange hapa.
Ongezea Scholastica.
No, alafu bibi ndo nasikiza hivi.
Eh? Scholastica ni nani?
Pengine bibi tu saa zile siko karibu na yeye.
Unasikia rudi huko kwa kina Clemmo mlikuwa. Haya, Mbuvi.
Yes.
Wasanii wawili wa gospel ambao wakiachia ngoma lazima utafute usikie.
Bahati lazima. Willy Paul, Lafe, Ndilima, because those are my students.
Eish.
Denno, msanii wa gospel ambaye unatamani sana kufanya naye collab, umefanya na Mbuvi, umefanya na Bahati.
Yes.
Kufanya na Daddy Owen.
Msanii gani mwingine unatamani sana kufanya naye kazi?
Wa Kenya ama hapa hapa Kenya?
Hapa pa Kenya tu.
Kama hataki Kenya Clemmo.
Oh.
Unforce nini sasa?
Pengine Mercy Masika kwa I think
Good one.
Na wanje?
sijafanya na ladies sana.
Kulikuwa na kutoka nje kwani?
Wa nje? Of course, Don Moen.
Oh, oh.
Hallelujah.
Lazima tupige ka worship kamoja Yes.
God is good all the time.
All the time.
Put a song of... Oh, ni maswali.
Ah, oh, sawa. Tumalize.
Babu mwenyewe huyo Don Moen.
Ah, amazing, amazing. Haya basi. Tuko wapi?
Namba 9.
Namba 9. Vitu viwili hatuvijui kutoka kwako Mbuvi.
Mwanajua niko na degree ya computer based information systems, masters degree computer based information systems.
Wewe unasoma computer wewe? Uko na masters?
Kama niko na masters unajua niko na degree ya kwanza, lakini unajua hiyo degree ya kwanza ni ya physics.
Are you kidding?
Unataka niendelee? Do you know I was once a lecturer?
Ah, no, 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 no.
Do you know I was a banker too? Tuendelee?
Kuna watu mlisomeshwa na Mbuvi. No, really?
Hiyo ni noma eh.
No.
Ni kabla, it was before I became wise.
Hao watu wanatakana washikwe, wakamatwe, waombewe.
Unajua mimi ni TV presenter.
Are you kidding?
And I'm a TV presenter.
No. Leave alone the presenting.
Turudi kwa degree.
I'm stuck at physics.
Computer based information system, physics first degree. Physics.
Wow.
Sawa, tumalizie.
Yes.
Lakini ndio maana yuko hivi kumbe.
Denno, kando na kuomba, vitu viwili lazima uvifanye ukiamka.
Yeah. Kando na kuomba.
Vitu viwili ukiamka hivi lazima
Lazima nioshe macho na nikunywe chai.
Thank you, man, for coming through, people of God.
Thank you for having us.
It has been a great show.
Hallelujah.
Mungu awabariki. Watu waendelee kuwafuatilia vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Tuendelee pale kwenye Instagram @DennoMusic, kwenye Twitter @DennoMusic, YouTube Denno Music 254, alafu Facebook hapo Denno Karanja Mbona na fan page Denno.Karanja.
Why?
Okay.
Instagram at Mbuvi. Karibu niseme WhatsApp. Instagram at Mbuvi. WhatsApp at 0722741474. Mwezi shika hiyo haraka. YouTube Mbuvi Mbuvi TV. Alafu ukienda kwa Twitter ni Mbuvi Mbuvi, at Mbuvi Mbuvi. Nini kingine imebaki hapo Denno sijasema?
Smart charger.
Facebook Mbuvi Mbuvi.
Hey. Ona, tulikuwa bado na ile project ya kumconnect, si ndio?
Yeah, by the way.
Ah, by the way.
Wacha niangalie zile message.
Asije akaenda hivi mkavu mkavu.
Tafadhali. Tafadhali. Hiyo inaweza sana.
Wacha niende hapa kwa message zile zimekuja. Ulikuwa unatuma message yako kwenye
Tumconnect jamani.
We, anahitaji mtu jamani.
222
Tumishi bwana.
Maanake angalau pia atulie kidogo.
22277, yeah.
Haya, taja kutulia.
So ilikuwa unatuma message kwa 22277.
77, yes.
So ina load pale.
Tusikie sasa.
Tuone.
Mbuvi mwenyewe sema unataka mtu aina gani?
Mtu anakaa kama Mwende hivi. Si nimejibu?
Changu tafutie.
Mbona na wenda
Awe na rasta.
Eh.
Yaani awe na rasta.
Mwache basi aseme
Mwende ako na roho safi sana, anamuogopa Mungu sana, and she's always smart and trendy. Always.
So mtu kama huyo.
Mtu kama huyo ana hii.
Mtu kama huyo.
Aya, tuma ujumbe kwenye 222.
Haya.
Lakini wale wametuma basi wakaa hivyo.
Denno unachota nini wewe?
Ah, sijasema kitu.
Oh.
Amesema nini? Ameongea mambo ya kimwili.
I will rise, I will soar, I will mount up on wings. Got my hopes and my dreams. I believe, I believe I can fly. I can fly, pepe, pepe. I got my wings to fly. I can fly. Yo, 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 my name is Mbuvi and
Denno hapa tumetulia ndani ya
Konnect Radio Maisha na Clemmo.
na Mwende na Clemmo. Usi.